Waqala taala, na akasema tena Mwenyezi Mungu vile vile kwenye Qur'ani, fakharaja ala qaumihi fi zinati, basi akatoka kwa watu wake akiwa katika hali ya mapambo yake. Anajulikana huyo, mashuhuri sana huyo. Huyo ni Qarun aliyokuwa katika zama za nabii, ni katika mtu wa Nabii Musa, zama za Mtume Musa. Yeye alikuwa ni mtu ambaye amepewa mtihani na Mwenyezi Mungu kwa kupewa mali nyingi sana. Sasa tunaonyeshwa huu mlango tumeuona kama kwamba fadhila za njaa, ugumu wa maisha, halafu mtu kufupishika katika mambo ambayo ni ya uchache. Namna gani mambo haya ya Uislamu vipi haya? Mpaka minal maakuli wal mashrubi, mambo ya kula na binadamu ndo kula tena, kula na binadamu na binadamu na kula. Hapa anaambiwa afupishe katika maakuli wal mashrubi. Mambo haya yatakuwaje haya? Sikiliza vizuri siyaki za Qur'ani zinavyokwenda. Fakharaja ala qaumihi, basi alitoka kwa watu wake. Unajua nani huyo? Ni Qaruni huyo. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim, akawafanyia jeuri binadamu wenziwe. Wa atainahu, na tulimpa sisi, si kama kapata kwa udari wake. Wa atainahu minal kunuzi, na tukampa sisi katika hazina za mali, mali ambayo inna mafatihahu, funguo zake za kwenda kufungua katika matajuri, masefu yale matoto ambayo ndani yake mna mali, zile funguo zile, wachilia mbali kilichomo ndani. Ma inna mafatihahu, funguo zake latanuu, huwa zinawaelemea bilusbati ulil quwa, kikundi cha watu wenye nguvu kama 12, 20 hivi. Basi kuchukua mafunguo yale itabidi kwanza watafute na vyombo vya kupakilia, warara warara, ile kazi analipwa mtu kwa funguo tu, kubeba midude ile yataka apate mkokoteni, watu wanaosukuma funguo tu zinakwenda kufunguliwa tajuri, yale masefu yenyewe ukivuta hiyo sefu tena sikwambii kilichomo ndani humo tena. Sasa Karuni huyu fakharaja ala qaumihi, basi siku moja akatoka kwa watu wake akiwa fi zinatihi, katika mapambo yake ya kifahari alicho nacho mwilini. Karuni kavaa, binadamu hata kama atauzwa hafiki popote. Maana mwili wa binadamu kama unavyoona, chokaa kidogo, mna kibiriti kidogo, mna chuma kidogo, mna sukari kidogo, mna chumvi kidogo, kila kitu kidogo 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 kidogo. Kama kiko kitu kingi katika mwili wa binadamu basi ni maji, maji kidogo yamo mengi zaidi, damu yake kidogo, alimradi hivyo. Kama atatiwa bei binadamu basi hafiki popote. Lakini aliyotoka nayo Karuni, ukimwangalia alichokivaa, basi kwa hakika unaweza kufika mpaka katika maelfu, malaki, mamilioni. Katoka mbele za watu. Alipotoka katika hali kama hii, tizama sasa mambo no mlango wenyewe sasa utaanza kuona ule shabaha yake sasa. Kwa nini katika Uislamu kuna milango inafadhilisha njaa na ugumu wa maisha na uchache wa vitu vya kutumia, yaani mtu kutosheka katika pala padogo kabisa? Kwa nini? Tumesema mwanzo wa maneno yetu, ad-dunya mal'unatun, dunia imelaaniwa, wa mal'unun ma fiha, na kimelaaniwa kilichomo ndani yake vile vile, yaani kila kitu puuzi mtupu. Amini hivyo. Na kama hukuamini, muangalie mtu anapoitoka dunia, siku anayokwenda kaburini ile, muangalie anachukua nini, anachukua nini. Siku ile amesawazika na watu wote, na huenda akawa yeye ni duni zaidi kuliko mtu mwingine. Hiya alqanaatu fahfadhha takun malikan law lam takun laka illa rahata albadani wanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal raha minha bighairi alqutni walkafani. Mwangalie aliyemiliki ulimwengu kwa ufalme na kitu mbalimbali alichonacho, siku ya kuondoka ndo utafahamu mambo bwana we. Je, hal raha minha, aliondoka nacho mtu huyo, bighairi alqutni, bila ya pamba iliyochovywa dalia, ndo anapambwa. Ukisikia maiti anapambwa ni pamba imechovywa uturi wa dalia, anakwenda kuwekewa katika sehemu zake mbalimbali. Walkafani, na kitambaa cha sanda ambacho hakina thamani.
Wala hakina mshono wowote wa kujulikana kwamba huyu leo yuko mbele ya watu na kavaa anatizamika. Ni kufungwa fungwa matambara tu matatu kiasi hivi, kichwani kufungwa na miguuni kufungwa, hivyo ndivyo aliote, kama mzigo tu ukachukuliwa. Ndio mwisho wa binadamu. Sasa kwa bahati mbaya alikuwa fala saddaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, kisha akaenda kwa watu wake kwa maringo na jeuri na kibri. Siku hiyo itakuwa aula laka fa aula thumma aula laka fa aula. Hii ndiyo siri iliyofanya mlango huu unazungumzwa na Waislamu, na wenyewe Waislamu wenye kutanabahi na wakipata kufahamishwa vizuri wakafahamu, kwa hakika inawazidishia imani hii. Waliokuwa hawana imani, milango kama hii inawatoa katika dini, wanadharau. Kukakitako mtu kuambiwa habari ya ubora wa njaa, sijui ugumu wa maisha, sijui kitu gani, wapuuzi hawana maana. Watu wako katika kujitatulia matatizo sasa katika globalization, mambo ya mtandao haya ni kumtajirisha mtu, kumuondolea umaskini. Halafu watu wamekaa kitako misikitini mpaka leo wanazungumza habari ya njaa, sijui kitu gani, sijui kitu gani. Alipotoka Karuni akiwa katika mapambo yake, qala alladhina yuriduna alhayata dunya, wakasema wale wanaotaka zaidi maisha ya kidunia. Na kumbe chombo chenyewe cha dunia kinamalizika, chombo chenyewe kitaondoka, chombo chenyewe kina mwisho. Qala alladhina yuriduna alhayata dunya, wakasema wale ambao wanataka zaidi maisha ya kidunia. Walisema nini? Walisema ya laita lana, ya laiti tungekuwa nayo na sisi vile vile, mithla ma utiya Qaruni, mfano wa mambo aliyopewa Karuni bwana. Yale ndio maisha bwana wewe. Tazama binadamu kutokea mbele ya watu bwana wewe. Akili ndogo sana, fupi sana hiyo. Kushituka mtu moyo wake kwa kitu cha kidunia ni akili ndogo sana, imani ndogo sana, kisha filisika, hana kitu. Mtume amekuwekea kuna mambo wewe uyaonee maya na utake kuwa nayo au mpite mtu. La hasada illa fi ithnataini, hakuna kuhusudiwa mtu ila katika mambo mawili. Kama atakumhusudu mtu, mhusudu mtu katika mambo mawili. Kama kapewa na Mwenyezi Mungu, basi kapewa mambo makubwa, na utakuja kumuona siku ya Kiyama ufalme atakaokuwa nao. Leo hii anaweza kudharaulika na kila mmoja akamwona kama kinyaa, kila mmoja anamtukana na mdharau, lakini ngoja itafika siku. La hasada illa fi ithnataini, mambo mawili hayo kusudiwa hayo. Rajulun, kuna mtu atahu Allahu alqur'ana, Mwenyezi Mungu amempa Qur'ani kuijua maana yake, kuisoma, kaihifadhi, imekuwa kwake laini Qur'ani. Fahuwa yaqumu bihi, akawa anaisimamia kazi yake Qur'ani, ana al-laili wa atrafa an-nahari, katika sehemu za usiku na mchana vile vile. Ama ukimuona mtu kama huyo, muonee maya, tamani kuwa kama yeye na aupite pahala pale. Amepewa kitu kikubwa. Akasema tena Mtume kwenye kauli nyingine, khairukum, aliye mbora wenu, man taallama alqur'ana, alijifundisha Qur'ani, wa 'allamahu, na akafundisha watu vile vile. Huyu ni mbora sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa kwanza ni huyo, na mwingine ambaye anataka kumhusudi, ambaye kapa kitu bora, basi wa rajulun atahu Allahu mala, ni kama mtu Mwenyezi Mungu amempa mali. Si kama Uislamu unafanya kitu mali haram kabisa hakifai, la, ni kwamba si rahisi mtu kuvuka katika mtihani wa mali, asiwe mtu mbaya, asende kwenye matamanio, asizame katika dimbwi la matope, si rahisi. Kwa sababu innal insana la yatgha, mwanadamu anakuwa jeuri, an raahu staghna, pale anapojiona katosheka na kila kitu, amhitajie nani? Jambo gani yeye litakuwa dhiki kwake alitaki kwa mtu? Kwa hivyo katosheka anavyojiona yeye, kumbe hana kimoja chenye kumtosha. Kuna wakati utakuja amuona yule msikitu yule ndo mwenye kitu, amtake msaada wa kumuokoa na janga. Wa rajulun atahu Allahu mala, Halafu ikawa yeye Mwenyezi Mungu amemsalitishia ala halakatihi, katika kuiangamiza mali yake fi sabilillahi. Hapa kajenga msikiti, hapa kajenga madrasa, hapa kapeleka vitabu, hapa kachimba kisima kwa ajili ya watu, hapa alimradi yeye anaziangamiza mali zake katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Ama huyo ukimuona muonee maya, tamani kwamba na mimi niwe kama yule. Mwenyezi Mungu nipe na mimi niwe kama vile. Lakini habari ya kumuona Karuni katika mapambo yake, qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, wakasema wale ambao wamepewa dunia wanapenda zaidi maisha kidunia, wanasema ya laita lana, laiti tungekuwa nayo na sisi, mithla ma utiya Qarun, mfano wa mambo aliyopewa Qaruni, innahu ladhu hadhin adhim. Ati wanasema hakika yeye ni mwenye hadhi kubwa, mwenye hadhi tukufu. Huyu ndo binadamu, huyu ndo mwenye maisha, huyu ndo utu. Wa adhanu al-isha'i biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, mbele na akiwa katika mapambo yake ya kifahari, innahu ladhu hadhin adhim, hakika yeye ni mwenye hadhi kubwa. Neno hili innahu ladhu hadhin adhim, kwa hakika sahibu ghina, wanasema huyu ni mtu mwenye utajiri kabirin, uliokuwa mkubwa, hawezi kulinganishwa na yote. Ama huyu ndo mwenye mali, mali si hii bana. Imani zao watu ndogo sana. Mtume anasema lau kanat dunya ta'dilu inda Allahi janaha ba'udha, ingelikuwa dunia inaweza kuwa na thamani mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kiasi cha bawa la mbu. Thamani kwa kiasi cha bawa la mbu, sio kiasi cha paka au kiasi cha mbwa au kiasi cha ng'ombe. Hapana, ni bawa la mbu, mbu, na si mbu mwenyewe bali bawa lake. Ingelikuwa dunia ina thamani kama mezani ya bawa la mbu, ma saqa minha kafiran jar'ata ma'in, Mwenyezi Mungu asingemnywesha kafiri katika dunia hii hata funda la maji asingempa, kwa sababu ni adui yake. Ukiona kafiri kapewa duniani, basi ujue hapa pahala hapana maana, hapana kitu chochote kile. Hawa wanamuona Karuni katoka na mali yake na wanasema innahu ladhu hadhin adhim. Lakini waqala alladhina utul ilma, waliwarejeshea maneno yao wakasema wale ambao walipewa ilmu, wale alladhina utul ilma, hapa waliopewa ilmu, ai alilma nafi, ni ilmu yenye manfaa. Kwani si kila msomi ya kwamba kapewa jambo lenye manufaa. Wengine elimu yao inawatokomeza pahala pabaya, ilmu yao inawafundisha kumkufuru Mungu na kumkataa Mungu. Kwa hivyo ilmu ile si ilmu iliyokusudiwa hapa. Qala alladhina utul ilma, ay alilma nafi, yani waliopewa ilmu yenye manfaa. Wa huwa, na ilmu yenyewe alilmu bi ahwali alakhirati, mtu kupewa ilmu akajua hali itakavyokuwa pahala pa mwisho, pahala pa milele, huyo ndo kapewa ilmu. Lakini yule unaomuona na briefcase yake na madigirii, asikushughulishe madigirii yale kama hamtambui Mwenyezi Mungu. Dakika yoyote Mwenyezi Mungu atamzibia pumzi. Ziko wapi digirii zake sasa? Na anakokwenda kuna ugomvi baina na Mola wake. Haya, ndo ana nini sasa huyo? Anakwenda katika ugomvi yeye na Mola wake, hasama kubwa kaifanya, hakufanya kitu chenye maana. Aliyepewa ilmu hapa ni yule ambaye kapewa ilmu yenye manufaa. Wa huwa alilmu bi ahwali al-akhirah, nayo ni ilmu ya kuweza kutambua hali za akhira zitakavyokuja. Wa ma a'adda Allahu, na yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaandaa lisalihi ibadihi, kwa wale waja wake wema. Mwenye kuyatambua hayo ndo kajua kweli huyo kapewa ilmu. Sasa aliyepewa ilmu ya kujua hali ya akhira itakavyokuwa na nini kaandaa Mwenyezi Mungu na watu wema, ni maandalizi kwa ajili ya watu wema, akawa sasa anayatafuta mambo yale yenye faida sasa kwenye maisha ya milele. Ama huyo kapewa ilmu, hata ukimuona kadharaulika duniani, lakini yeye kapewa ilmu. Basi waqala alladhina utul ilma, wakasema wale ambao walipewa ilmu, Waliwaambia wailakum, ole wenu nyinyi. Hivyo mmemuona Karun ndo mwenye maana huyu nyewe? Hana maana huyu. Huyu hamtambui Mola wake huyu. Huyu dakika yote Mwenyezi Mungu anaweza kumdamirisha huyu, yeye na mali yake. Halafu anakokwenda kuna ugomvi baina ya Mola wake. Hana lolote yule yenye maana huyu. Wailakum, neno hili wailakum kwa hakika duaum bilhalaki, ni dua ya kumwapiza mtu ende katika maangamio. Wailakum ni dua unamuombea mtu kwenye maangamizo, yaani mmeangamia nyinyi msiporejea katika fikra hizo. Wailakum thawabullahi, malipo ya Mwenyezi Mungu, khairun, ni bora zaidi, liman amana wa amila saliha, kwa yule ambaye amemwamini Mwenyezi Mungu na akafanya mema. Hicho ndo kitu cha kukionea maya nyinyi, sio huyu. Na matokeo ilikuwaje? Matokeo mwisho wa habari ya mazungumzo, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh, tulimdidimiza yeye mwenyewe Karuni na nyumba zake zote za ghorofa na mali yake alionayo. Tulipa amri ardhi funguka. Karuni akawa anaingia chini kaka chini, na alafu baada akamwambia ardhi basi funga kama ilivyokuwa. Ikawa kama kwamba hakikutokea chochote, wala yakhafu uqbaha, na wala Mwenyezi Mungu haogopi mwisho wake. Nani na nani watamjadili, kitakaa kikao gani kumzungumza yeye, na wakae jumuiya ya madola na wakae Umoja wa Mataifa, watafanya kitu gani? Wala yakhafu uqbaha, na wala Mwenyezi Mungu haogopi mwisho wake itatokea nini. Fakhasafna bihi wa bidari al-ardh, na tulipomdamirisha chini, fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah, hakukuwa na kikundi chochote ambacho kilimnusuru yeye badala ya Mwenyezi Mungu. Wama kana minal muntasirina, wala yeye mwenyewe hakuwa ni miongoni mwenye kujinusuru. Ni kwamba kateketea na mali yake, kateketea na mali yake. Watu wanamuona hivi hivi anazama chini. Hiyo ni aya ya pili aliyoifungulia mlango huu al-Imam an-Nawawi. Na aya ya tatu, waqala ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu vile vile, thumma latusalunna yawma idhin anin naimi, kisha mtakuja kuulizwa siku hiyo ikifika kutokana na neema zote ambazo Mwenyezi Mungu alikupeni. Sasa je, unaionaje ile neema kama itakuwa nyingi? Ndio mlango ukaweka fadhlul jui, bora kukimbilia kule. Ile kesi yenyewe itapopelekwa mahakamani itakuwa kesi ndogo, haina majukumu makubwa. Na kwenye mlango tunatoka nao nyuma 55 tumeona mpaka nani na nani wataingia mwanzo peponi. Maskini za Mungu sana, kwa sababu kesi yao itakuwa ndogo nyepesi. Lakini matajiri kwa kiasi cha miaka 500 wametanguliwa na maskini za Mungu, kwa sababu walikuwa na mzigo mzito, na kila Mwenyezi Mungu akikuzidishia neema ujue kwamba majukumu yanaongezeka vile vile. Basi ile kesi namna itakavyoendeshwa itakuwa kwa uzito mkubwa, masuala ni mengi. Ehe, ulipata vipi? Ehe, ukaitumia vipi? Ehe, ukafanya nini? Haya kama mambo sasa. Na chini ya nyumba yako alikuwa jirani yako akiwa na hali kadhaa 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 kadhaa, umefanya nini wewe? Na pahala fulani umesali na watu na uko ukiwaona watu wanasali nao wewe, huyu kavaa nguo namna kadha, huyu unahisi kwamba maisha yake yako namna kadha, na hukujiuliza kwamba anakula wapi, anapata wapi maisha yake huyu, hukujiuliza kabisa. Matokeo yake yatakuwa mabaya kabisa. Mwenyezi Mungu anasema katika sura hii At-Takathur, aya tuliyoisoma nyuma ilikuwa ni katika sura Al-Qasas, na utaipata aya ile katika aya kuanzia nambari 79 mpaka kuendelea sana, zimekuja kisa kizima cha Qarun na mali yake. Basi thumma latusalunna yawma idhin 'anin na'imi, kisha mtakuja kuulizwa siku hiyo kutokana na neema za Mwenyezi Mungu. Hii ni sura At-Takathur, sura iliyotaja habari ya wingi wa mali. Alhakumut takathur, kumekushughulisheni nyinyi wingi wa mali, ndio mmeona kitu bora hichi nyie. Hatta zurtumul maqabira, mpaka mnafika mpaka makaburini, hamna jambo mlolifanya lenye maana. Nyinyi mmeshughulika kupata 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 tu, halafu hawa wajanja na kupeni mpaka mikopo ya riba, na unaona ndio umepata umepata tu. Hapana, umepatikana wewe. Hicho kishahara chenyewe kwanza kikoje, hata kikatwa hivyo vya kukatwa, na huku shaingia lawamani kwa Mwenyezi Mungu. Sasa Na huku nakatwa katwa mapesa sasa, na huku upande wa Mwenyezi Mungu ushatafuta ugomvi, ugomvi ulikuwa mkubwa. Sura At-Takathuri, Mwenyezi Mungu anasema alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Kalla, hapana, rudi nyuma kidogo binadamu. Saufa taalamuna, kwani karibuni hivi mtajua hakika ya mambo ilivyo, si mbali sana. Thumma kalla saufa taalamuna, kisha hapana, msende hivyo, karibuni mtajua ile kweli ilivyo, na uongo wote wa kidunia utakuondokea huo, utaijua kweli ilivyo hasa. Kalla lau taalamuna ilma alyaqini, hapana, laiti mngelijua mambo kwa yakini kama mnavyoona sasa hivi mambo haya kwenye macho yako, unakiona kiambaza na unakijua kama ni kiambaza, husemi kama ni karatasi, ni kiambaza hasa. Na ukikamata unajua kama hichi ni kiambaza. Na ukiona kisu husemi kama ni ng'ongo, unasema ni kisu na kinachinja, kina ukali. Ina maana una yakini kwamba hichi ni kisu. Basi iko siku utayaona mambo kwa jicho la yakini. Lau taalamuna ilma alyaqin latarawunna aljahima, mtachokiona itakuwa ni jahannam. Thumma latarawunnaha, kisha mtaiona jahannamu hiyo aina alyaqini, kwa jicho la yakini ambalo leo unaonea mambo na ukahakikisha kwamba ndio. Thumma kisha ikaja aya hiyo sasa, thumma latusalunna, kisha naapa mtaulizwa, yauma idhin, siku hiyo, anin naim, kutokana na neema zote. Ni aya inayopatikana katika sura At-Takathur. Na aliposema anin naimi, ai latusalunna anin naimi alladhi, mtakuja kuulizwa kutokana na neema ambayo alhakum, ili kushughulisheni, an dinillahi, kutokana na dini ya Mwenyezi Mungu, mkawa hamkuijali dini na mlisusia mkaona kwamba inakupotezeeni wakati na inakurejesheni nyuma kwenye maendeleo ya binadamu. Kwa hivyo hapo mambo yatageuka sasa. Thumma latusalunna, Mwenyezi Mungu atakuulizeni kutokana na zile neema ambazo alhakum, zilikushughulisheni, ani dini, na mkaipuuza dini. Wakila, na pakasema vile vile na wenye kuhakikisha mambo ya kwamba hapa an kulli naimin, sio dini tu, kutokana na kila neema, mpaka ya jicho, sikio, pua, mkono, namna ya damu yako iliyokuwa mwilini na nguvu zako zilizokuwa nazo, neema zote, watoto uliozaa vile vile, wote utaulizwa kuona, sio dini tu, kila neema vile vile. Hiyo ni aya ya tatu aliofungulia mlango huo Imam Nawawi. Waqala ta'ala, na aya ya 4 anasema Mwenyezi Mungu pia akasema, man kana yuridu al-ajila, yule ambaye anaitaka zaidi al-ajila, wal-ajila, na neno ajila kwa hapa ad-dunya ni ulimwengu. Man kana yuridu al-ajila, na ulimwengu umepewa sifa ya al-ajila, yaani kama kitu chenye kuzunguka kwa kasi na mambo yake yanamalizika mbio mbio. Ulikuwa ukitambaa, mara ukakamata viambaza, mara ukaanza kwenda, mara tayari ushakuwa kijana wa kupelekwa skuli au chuoni, na mara baada ya miaka miwili mitatu kupita ushamaliza kusoma, sasa umeingia ma university, na baadaye ushakuwa mtu, na sasa mtu unajiendesha mwenyewe, sasa unakabidhiwa mke na unaanza kuzaa. Lini mambo hayo? Wale ambao wanakuelewa uchangani kwako wanasema ama kukua kupenya penya, mmoja fulani yule zama alivyo sasa hivi na madevu yake na chota mvi kimo kile. Lini wanaokufahamu wanajua kwamba akiendesha ringi yule juzi juzi hapa akapita ringi yake hapa, leo yuko vile. Ina maana mambo yenyewe yanakwenda haraka haraka. Basi man kana yuridu alajila, yule mwenye kupenda dunia ambayo inamalizika haraka haraka, mwenye kupenda dunia hiyo, ajalna lahu, tutamharakishia dunia hiyo, na kwa maana hatukumpa lolote lenye maana. Ndo ni dunia, tutamharakishia dunia hiyo, fiha, ndani yake, lakini manashau, kwa yale tuyatakayo sisi, liman nuridu, na tumtakaye mwenyewe sisi vile vile. Hapa Mwenyezi Mungu anaonyesha ufalme wake, hata kama atatoa vya kutoa, atatoa anavyotaka yeye, na vile vile atatoa kwa yule ambaye anamtaka yeye. Sio kila mtu atapata anavyotaka yeye. Hata kama atapata, basi bado atakuwa hajapata kwa mujibu wa matakwa yake moyoni mwake. Kuna mambo atakuwa kayakosa. Na awe milionea, lakini kuna pahala hana mtoto na hana pa kumpata. Na awe milionea, lakini utamkuta pengine ana kasoro katika mwili wake, shakuwa na sukari, shakuwa na hivi, shakuwa na hivi, ana kasoro sasa.
Na awe anapata na kupata, lakini ana weakness fulani Mwenyezi Mungu amempa, lakini tutampa liman nashau ma nashau, tutampa tuyatakayo sisi, liman nuridu, kwa tumtakaye vile vile. Tukimpa duniani mtu, hatima yake inakuwa vipi? Ndo hapa utauelewa mlango huu, nini thamani ya mlango huu, babu fadlil jui wa khushunatil aishi. Tukishampa mtu duniani matokeo yatakuwaje? Kama atatumia neema hizo katika upande wa kumridhisha Mola wake, ikavuka salama, na jambo hilo si jepesi, si rahisi, mara nyingi itakuwa kaangamia. Basi matokeo yake, thumma ja'alna lahu jahannama, kisha tutamfanyia yeye pahala pa kuishi moto wa jahannam. Yaslaha, atauingia moto huo, madhmuman, huku ni mwenye kulaumiwa, maduhura, na anafukuzwa kila anapokwenda kutafuta himaya, anafukuzwa, hapa sipo, hapa sipo, ondoka, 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 ondoka. Hata wale watu wa jahannamuni pia wanajiona kwamba pako pahala afadhali kidogo, ondoka hapa, ondoka hapa, ende katika pahala paduni zaidi manake. Na ndio ilivyo hata jela vile vile, pako pahala kidogo pana burudani kidogo, na ukenda ukijipeteka, ukipenyeza penyeza, watakufukuzilia mbali watu na kukupigilia mbali. Kwa pamoja watakusanya nguvu ya pamoja, ondoka, ondoka hapa, usikae hapa. Maduhura, anafukuzwa kila pahala, unyonge, udhalilifu, ndiyo dunia mwisho wake hiyo. Tukishampa dunia, Mwenyezi Mungu anasema thumma ja'alna lahu jahannama, kisha tutamfanyia yeye jahannam, yaslaha, ataingia jahannam akiwa katika hali ya madhmuman, analaumiwa, anatukanwa, anasimangwa, halafu maduhura, anafukuzwa kila upande. Maneno haya ajalna lahu fiha, tutamfanyia haraka tumpe yeye dunia hiyo. Kwa hakika maneno haya liman nashau ma nashau khalafu liman nuridu, qayyada almuajjil, amefunganisha hapa yule mwenye kuharakisha, walmuajjala lahu, na yule ambaye atafanyiwa haraka hizo, amefunganisha Mwenyezi Mungu hapa bil mashiati, kwenye matakwa yake, kamfunganishia matakwa, sio kama atapata anataka yeye. Wal iradati, na kwenye kukaka Mwenyezi Mungu, almashiati kupenda, wal irada na kutaka, sio kama atapata anavyotaka yeye. Liannahu la yajidu, kwa sababu hatopata mwanadamu kulla mutamanni, la yajidu kullu mutamannin, hatopata kila mwenye kutamani, mutamannahu, yale ambayo anayatamani. Haitakuwa hivyo dunia hii, hata kama Mwenyezi Mungu atawapa watu, hatopata kila mwenye kutamani yale yote ambayo anayatamani. Am lil insani ma tamanna, au anadhani binadamu atapata kila anachokitamani? Hapana. Falillahi al-akhiratu wal-ula, ni miliki yake Mwenyezi Mungu akhira na dunia vile vile. Kwa hivyo hata kimpa atampa atakaye mwenyewe vile vile. Kwa hivyo itakuwa hajapata yale ambayo anayataka. Ajalna lahu ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Na kwa upande wa pili, waman arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun faulaika kana sa'yuhum mashkura. Na mwenye kuitaka akhira, Mwenyezi Mungu anasema wa huwa mu'minun, hali ya kuwa ni mwenye kuamini. Lakini hao vile vile matendo yao, juhudi zao zitakuwa zenye kushukuriwa kwa maana ya kulipwa. Kwa hivyo hii ndo dunia, ndo hakika yake. Asijakaona Muislamu katika wakati wa dunia unavyokwenda huu, watu sasa wanashughulika na mambo ya kuondosha umasikini, ndo sera zilizotawala duniani. Halafu pakifunguliwa vitabu vya dini tunakuta kwamba kuna milango ya kufadhilisha njaa, kufadhilisha ugumu wa maisha, kufadhilisha mambo ya ufupisho wa mambo ya matumizi. Haya mambo gani haya? Hapana, tulia kidogo, na tutaingia kwenye hadithi uone mambo yenyewe yalivyo. Lakini kwanza kwa leo tufike hapa. Anasema Nawawi, wal ayatu fil babi kathiratun ma'luma, na aya zinahusu mambo kama haya kwenye Qur'ani kuhusu mlango huu ni nyingi nyingi sana, kataja baadhi yake chache tu, na baadaye tutaingia inshallah katika upande wa hadithi. Ila kesho tu taarifa iliyopo ni kwamba darsa ya ahkam janaiz haitakuwepo hapa kwa Kwa sababu kesho nitakuwa darasa hiyo ya Ahkam Janaiz Betrasi. Tuko katika mwanzo wa kitabu, katika mambo ma yajibu ala almaridhi, tuko kule naendelea nayo, na ninabadilisha badilisha siku, mara ninakwenda siku hii na mara siku hii, ili na sisi hapa darasa zetu zisizikasita, kila kitabu kiwe kinapata kwenda mbele kidogo kidogo. Kesho itakuwa na zamu yao jamaa Betrasi, na sisi hapa tutastahimili hivyo hivyo. Watakaokuwa na nafasi wanajiweza watafuatia kule, kwa sababu kitabu na kianza mwanzo cha Ahkam Janaiz, na ndo kwanza niko katika milango ya mwanzo mwanzo, babu mlango wa mwanzo ambao haqu ma yajibu ala almaridhi, yale ambayo ni wajibu juu ya mgonjwa, tuko pale kwanza bado. Vile vile kuna wilada, lakini tokea asubuhi mpaka anakuja darasani hapa hali haijakuwa nzuri bado. Mwenyezi Mungu hajampa ule ufunguzi apate mtoto, na anahangaika, uchungu ushakuja kwa kasi sana, lakini tokea asubuhi mpaka sasa hivi hali si nzuri. Kwa hivyo katuomba tuombe kwa Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu amfungue, na kila mwenye kumwombea mwenzake dua ya kheri, basi Mwenyezi Mungu huwa anampa sehemu yake naye vile vile. Tunamwombea mwenzetu huyo, na kila mwenye dhiki yake Mwenyezi Mungu aiondoe. Basi tuko katika mwanzo wa kitabu, katika mambo ma yajibu ala almaridhi, tuko kule naendelea nayo, na ninabadilisha badilisha siku, mara ninakwenda siku hii na mara siku hii, ili na sisi hapa darasa zetu zisizikasita, kila kitabu kiwe kinapata kwenda mbele kidogo kidogo. Kesho itakuwa na zamu yao jamaa Betrasi, na sisi hapa tutastahimili hivyo hivyo. Watakaokuwa na nafasi wanajiweza watafuatia kule, kwa sababu kitabu na kianza mwanzo cha Ahkam Janaiz, na ndo kwanza niko katika milango ya mwanzo mwanzo, babu mlango wa mwanzo ambao haqu ma yajibu ala almaridhi, yale ambayo ni wajibu juu ya mgonjwa, tuko pale kwanza bado. Vile vile kuna wilada, lakini tokea asubuhi mpaka anakuja darasani hapa hali haijakuwa nzuri bado. Mwenyezi Mungu hajampa ule ufunguzi apate mtoto, na anahangaika, uchungu ushakuja kwa kasi sana, lakini tokea asubuhi mpaka sasa hivi hali si nzuri. Kwa hivyo katuomba tuombe kwa Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu amfungue, na kila mwenye kumwombea mwenzake dua ya kheri, basi Mwenyezi Mungu huwa anampa sehemu yake naye vile vile. Tunamwombea mwenzetu huyo, na kila mwenye dhiki yake Mwenyezi Mungu aiondoe, na kila mwenye haja Mwenyezi Mungu ampe haja hiyo, ikiwa ina kheri na yeye katika dini yake, dunia yake na akhira yake, Mwenyezi Mungu amkamilishie inshallah. Allahu alayhi wasallam. Wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Tuko katika mlango nambari 56 kwenye kitabu Riyadhus Salihin, na sehemu yake ya mwanzo ambayo ni kifunguzi cha mlango huu kwa aya za Qur'ani. Tayari tumekwisha kuipitia sehemu hii. Leo insha Allahu Taala tutaanza katika sehemu yake ya pili, nayo ni sehemu ya hadithi. Hadithi ya kwanza, wa an Aisha radhiyallahu anha, na mlango wenyewe maudhui kama tulivyoitaja nyuma, babu fadli al-ju'i, mlango wa fadila za njaa, wa khushunati al-aish, na ugumu wa maisha, wal iktisari ala al-qalil, na kufanya ufupisho juu ya uchache, min al-maakuli, katika malaji, wal mashrubi, na katika manywaji, Walmalbus, na katika mavazi pia, wa ghairiha, na mambo mengineyo mbalimbali, min hududhi nafsi, katika hadhi ya nafsi, wa tarki shahawati, na kuacha matamanio katika dunia. Huo ndio mlango wenyewe. Hadithi ya kwanza ya mlango huu, wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, na kutoka kwa bibi Aisha Mwenyezi Mungu amwiradhi amesema, ma shabi'a alu Muhammadin min khubzi sha'irin, hawajapatapo kushiba watu wa Muhammadi kutokana na mkate wa shairi. Shairi manake ni ngano iliyo ghafi na ngano isiyokuwa safi, si nzuri sana. Hata hiyo ngano iliyo ghafi Mtume hajapatapo kushiba ngano hiyo, hajapatapo kushiba ngano hiyo yaumaini mutatabiaini, kwa muda wa siku mbili zenye kufuatana. Hiyo ndiyo hali ya maisha ya nyumbani kwake Mtume, watu wake walikuwa hivyo, hata kubidha, mpaka ikachukuliwa roho yake kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Muttafaqun alayhi. Neno hili ali Muhammadin, almuradu bihim huna, madhumuni ya ali Muhammad kwenye hadithi hii kwa pahala hapa, azwajuhu, ni wakeze, ndiyo anokaa nao ndani ya nyumba yake. Na hao ambao wanazungumzwa hapa, mashabia alu Muhammadin, hapa ni wakeze. Waman yauluhum, na wale wote ambao wanaishi ndani ya nyumba yake Mtume na wamelazimika, Mtume amelazimika kuwalisha na kuwaendesha, kuanzia man khadamahu, wale wote ambao wanamtumikia yeye Mtume, wa aluhu fil asli, na watu wake Mtume katika asili, min haithu takrimi, katika hali ya kutukuza, hum, watu wake Mtume wanakuwa almuntasibuna ilaihi binasabin, wale ambao wananasibiana naye kwa nasabu, na vile vile wazaujatihi, na wakeze. Wa min haithu hurmati zakati, ama kwa upande wa kuharamishiwa kuchukua zaka pamoja na yeye mwenyewe Mtume. Wa min haithu hurmati zakati alaihim hum mu'minu wa mu'minat Bani Hashim, ama wao kwa wale wanaohusika kwa watu wa Mtume kwa maana ya kuharamishiwa zaka na sadaka, hawa wanakuwa ni wanaume na wanawake katika kabila la Bani Hashim wa Bani Abdul Muttalib, na kabila la Bani Abdul Muttalib, almuntasibuna ilaihi, ambao wananasibiana naye Mtume, min janibil abai, katika upande wa kuumeni kwake. Ama hapo itakuwa Ali Muhammad kwa upande wa kuharamishiwa zaka na sadaka inakuwa ni wao. Ama wale anaoishi nao ndani ya nyumba ambao katika hadithi hii ndio wanaozungumzwa, ama hawa watakuwa ni kuanzia wakeze Mtume na wale wote waliomo ndani mle mpaka watumishi vile vile. Ma shabia alu Muhammadin, hawajapatapo kushiba watu wa Muhammadi, yani wakeze na wale waliomo ndani ya nyumba, min khubzi shairin, kutokana na mkate uliotengenezwa kwa ngano iliyo ghafi, yaumaini mutatabiaini, hawajapatapo kushiba hivyo kwa muda wa siku mbili zenye kufuatana, hata kubidha, mpaka ikakabidhiwa roho yake kwa Mwenyezi Mungu. Wakishiba siku moja, basi kwa pili yake mambo yanakwenda vingine. Wa fi riwayatin, na katika masimulizi mengine, ma shabia alu Muhammadin, hawajapatapo kushiba watu wa Muhammadi, mundhu qadima almadina, tangu alipoingia Mtume Madina, hawajapatapo kushiba min taami alburri, katika chakula cha ngano safi, thalatha layalin, kwa kufululiza kwa muda wa siku tatu, tibaan, kwa kufuatanisha, hatta qubida, mpaka ikakabidhiwa roho yake Mtume. Neno hili albur hapa maana yake Alqamh ni ngano iliyokuwa safi nzuri, tofauti na ile shair. Ikiitwa albur inakuwa alqamh, ni ngano safi. Hajapatapo Mtume na watu wake kushiba ngano iliyokuwa safi kwa muda wa siku 3 mfululizo. Imekuja riwaya nyingine hiyo, na riwaya ya mwanzo hata ile ngano ghafi pia. Hadithi hii inatupatia faida gani? Faida kubwa tunayopata kwenye hadithi hii, i'radhu rasuli sallallahu alayhi wasallam ad-dunya, ni kupuuza kwake mjumbe wa Mwenyezi Mungu ulimwengu. Tunaonyeshwa hapa namna gani mtume alipuuza dunia. Wazuhuduhu fiha, na vile vile faida ya pili yake ni namna gani mtume aliipa mgongo dunia. Kuipa kwake mgongo mtume dunia ndo tunaonyeshwa kwa hadithi hii. Walaisa dhalika an hajatin, na haikuwa kula mtume chakula hicho kutokana na haja kubwa sana alionayo ya umasikini, haikuwa hivyo, bali ilikuwa ni katika nafasi ya kuipa mgongo dunia. Kwa nini haikuwa kwa haja ya umasikini? Naam, faqad rawadathu aljibalu, yeye mtume alimtaka majabali kama tunavyosema mara nyingi, tena sio majabali madogo madogo, ashamu yaliyokwenda juu makubwa mno, milima yani. Yamemtaka mtume afanye nini majabali? An dhahabin, kwamba yote yageuke yawe dhahabu. Faabaha, mtume akakatalia majabali, mimi sitaki. Akajibu, ajuu yauman wa ashba'u yauman, mimi niko tayari kuwa na njaa siku moja na nishibe siku moja. Ajuu yauman fa adhkuru llaha, nitakuwa na njaa siku moja, nitazidi kumkumbuka Mwenyezi Mungu katika hali ile. Maana si watu wengi wanaoshiba wakakumbuka Mwenyezi Mungu. Shibe na raha zinamfanya mtu kupotea, asimtambue tena Mola wake, na akaanza kuleta fikra za kwenda katika matamanio zaidi na kujistarehesha zaidi na kusahau wajibu alionao. Wa ashba'u yawman fa ashkuru Allah, na niko tayari baadhi ya siku, siku moja nitashiba, nitamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo faabaha, mtume akakatalia majabali kuwa dhahabu. Wa araha ayyuma shamama, na akayaonyesha majabali mengi sana, yoyote ambaye ni mkubwa kuliko mwenziwe akakataa mtume. Na yote haya, wala yunafi hadha annahu kana yaddakhiru, haikanushi maneno haya, kukataa huku hajakanusha vile vile kwamba yeye mtume alikuwa akiweka akiba fi akhiri hayatihi, katika mwisho wa uhai wake, quta sanatin, chakula cha mwaka mzima, lahu, kwa ajili yake yeye, waliiyalihi, na kwa ajili ya wale ambao wamemlazimu ndani ya nyumba. Haikanushi hii kwamba mtume alikuwa haweki akiba, basi alikuwa anaweka akiba. Fa innahu kana ba'da an yaddakhirahu, na akiweka mtume akiba baada ya kuweka chakula ndani, basi yunfiquhu, mara hutoa, hastahimili mtume wakiwendea watu wanadhiki au wasipomwendea, akijua tu kwamba watu hali zao mbaya, basi ile aloweka akiba nyumbani anakuwa haweki kwa nafsi yake na watu wake tu, huwa anaweka kwa ajili ya watu mbali mbali, mayatima, masikini, wenye haja, wenye dhiki. Na akiweka akiba basi yunfikuhu, anatoa mali hiyo au chakula hicho, fi hawaiji almuhtajina, kupeleka katika haja za wenye kuhitajia. Fala yabqa indahum, hakibaki kwa wao mtume na watu wake, ma iddakharahu lahum, kitu chochote ambacho aliweka akiba kwa ajili ya watu wake hakibaki tena. Anaweka mtume akiba, lakini mara kinayayuka chote, kinakwenda kwenye haja zaidi. Hiyo ni hadithi ya mwanzo katika mlango wa 56, babu fadlul jui wa khushunatil aish, Zaidi imelengwa mambo haya katika kumpeleka mtu katika jambo la ucha Mungu zaidi na kuipa nyongo dunia iliyolaaniwa na kila kilichomo ndani yake, ila baadhi ya vitu maalum ndo vimesalimika, havikuingia kwenye laana. Na ili mtu asalimike, abaki na kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kumshukuru, basi yale maisha yanapokuwa yako duni ndiyo huwa na nafasi zaidi ya kumkumbuka Mola wake. Inapokuja raha zaidi, basi inakuwa ni hatari, mara mtu anasahau na anakuwa hana nafasi hata ya kuswali, hana nafasi hata ya kusoma Qur'ani, hana nafasi hata ya kukaa pahala akasikiza darsa. Wakati hali ya maisha inapokuja nzuri, nafasi hiyo haipatikani kabisa. Na Mtume akasema katika hadithi nyingine ambayo nyuma tulizipita hadithi kama hiyo, ni'matani maghbunun kathirun minan nasi, neema mbili zimepunjwa watu wengi hawanazo. Asiha, yani afya, ni neema kubwa sana, wengi hawana afya. Walfaraghu, na nafasi ya kumtumikia Mola wao hawana watu wengi. Ni watu wachache sana wanaopata nafasi kubwa sana kwa muda mrefu wanakuwa katika mambo ya taa, mambo ya ibada, lakini watu wengi nafasi hiyo hawanayo hiyo. Wameshughulishwa zaidi na ulimwengu. Na ulimwengu unapokuja katika hali ya kupendeza na kipato, basi mtu humshughulisha mpaka akawa hana nafasi kabisa. Neema hiyo ya faragha akawa anaikosa kabisa, anaikosa kabisa kabisa. Hadithi ya pili, wa an Urwata an Aisha. Hadithi ya pili tunaipokea kutoka kwa Urwa. Urwa kapokea kwa mama yake mdogo Bibi Aisha radhiyallahu anha. Kapokea Urwa kwa mama yake mdogo Aisha, annaha kanat taqulu, kwamba yeye Bibi Aisha alikuwa akisema, wallahi nnaapa kwa Mwenyezi Mungu, yabna ukhti, ewe Urwa mtoto wa dada yangu.